Kuna hii taarifa ambayo inahusisha vilabu viwili vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, klabu ya soka ya Tanzania Prisons Sports Club pamoja na Pamba Jiji Football Club kutokea Mwanza, mchezo ambao umetamatika kwa sare tasa na maneno yakaja, wachezaji wa Pamba Jiji wamecheza bila leseni dhidi ya Prisons. Sasa mtandao wa Van for Sports wameichanganua taarifa hii kwenye mitandao ya kijamii na kwenye Instagram page yao. Nimesoma taarifa hiyo ambao wameandika wachezaji wa Pamba Jiji Football Club Pauline Kasinde jezi namba 8 na Erikio Kutu jezi namba 9 siku ya jana walicheza dhidi ya Tanzania Prisons bila kuwa na leseni za usajili, huku ikielezwa viongozi wa Pamba Jiji FC wamefanya udanganyifu rasmi. Timu ya Tanzania Prisons imeandika malalamiko kwenda TFF. Kocha mkuu wa Pamba Jiji FC Goran Kopnovic amesema kabla ya mchezo aliambiwa ni wachezaji tisa pekee ndio ambao wenye vigezo vya kutumika kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, na baada ya muda mfupi pia vile vile kabla ya mchezo huo kuanza aliambiwa wachezaji wote anaweza kuwatumia. Tanzania Prisons wanazitaka alama tatu dhidi ya Pamba Jiji. Hii inaonyesha kwamba alama tatu watazipata endapo malalamiko yao ambao wameyapeleka TFF, bodi ya ligi itaweza kuketi na kupitia huo usajili na uhalali wa kutumika kwa wachezaji kwa kocha Goran, na kama ikibainika pamoja na yale ambayo wameyazungumza kama kocha kwamba kulikuwa kuna mkanganyiko wa taarifa za hapa na pale, wachezaji idadi gani anaweza kuanza kuwatumia, tutaona.